Aida Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Watu wengi wanajiuliza kuhusiana na hii mambo ya ODM. Ati ODM ingine iko na Mheshimiwa Oburu Odinga na ingine iko na wakina Babu Owino na Sifuna. Bana nataka niwaambie hivi. Baba Raila Amolo Odinga ni one of the people whom I fear and I respect most. The only man who is speaking from the grave. Kenyatta alikufa, hakuna mtu mwenye anaongelelea. Moi alikufa, Kibaki akakufa, hakuna watu wenye wanaongelelea. Lakini Raila Amolo Odinga is controlling everything from the grave. Saa hii watu wanajiuliza kwa nini Mama Ida Odinga na Oburu Odinga wameenda kwa upande ya serikali ya William Samoei Ruto. Mama Ida haongei kwa sababu alikuwa ashai kuwa nominated aingie akuwe ambassador. Na Winnie na Ruth tena wanatoka nje ya serikali, wao tena wameenda ile ng'ambo ingine. Wacha niwaambie, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anacheza siasa zake na ndio anatumia hawa watu spiritually na hamjui. Baba alikuwa mtu wa kupinga serikali na ndio maana unaona mtu kama Winnie anacheza siasa ya baba na Mama Ida anarudi anacheza huku ili akuwe ndani ya serikali. Kwa nini wanafanya hivi? Baba alikuwa anakaa nje ya serikali, lakini anafinyilia hii serikali mpaka aingie ndani. Ndio sasa chenye inafanyika ni hii: Winnie na Ruth wakiwin pande ile, Oburu na Ida bado watakuwa wamewin. Ida Odinga na Oburu wakiwa pande hii wamewin, Winnie na Ruth bado watakuwa wamewin. My friend wa Kenya, nyinyi ni wa Kenya. Wacha niwafunulie haya mafumbo. Bwana, achaneni na familia ya Raila Amolo Odinga ama Jaramogi Oginga Odinga wacheze siasa kivyao vile wao wenyewe ndio wanaielewa, kwa sababu at the end of the day wao wote watakuwa wameingia ndani ya serikali. Wale ambao wanaenda Busia, my friend, achaneni na watu kama Babu Owino na Sifuna, wao waende wa launch hiyo party ya Linda wananchi. Kwa sababu gani? Babu na Sifuna ni watu wenye walikuwa wameanza kupinga hii serikali hata baba akiwa hai. Sasa kwa nini saa hii unatarajia wakuje waungane na hii serikali kama ya walikuwa wanaipinga baba akiwa hai? Simwachane nao watu wafanye kazi zao. Na Babu na Sifuna, ulisikia siku gani Baba Raila Amolo Odinga akiwatukana kwa sababu walikuwa wamekataa kumsupport akiwa ameingia kwa broad based? Achaneni nao watu waende wafanye kazi zao, kwa sababu wao pia wanajua chenye wanataka. Nikimalizia, Orengo hapo Siaya, wewe hata sasa hatukuelewi, sijui unataka kusupport hii broad based ama unataka kusupport ile party yenye inaenda kulinda wananchi. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ninajua hapo Siaya ulikuwa MP wa Ugenya, tuliona vile uliperform. Ulikakuwa governor kama president wa Siaya County, tumeona vile umeperform, na tunasema hivi, performance yako is below expectation. I want to tell you Mr. Orengo, tafadhali mimi ninakuomba kwa heshima na taadhima, hebu achana na hiyo kiti ili ukuje huku juu, kwa sababu tunataka kuenga wa jumbo jet wa Siaya. None other than huyu mwenye anajiita Engineer Nicholas Gumbo aka Wajonya. Nicholas Gumbo ni mwanasiasa tena ni kiongozi ambayo amekuwa ranked the fifth MP best performing MP in the whole country na amekuwa ranked as the best MP performer in the whole Nyanza region. Sasa viongozi wenye wanafanya kazi kama hawa ndio tunataka waingie kwenye uongozini ili tuweze kupata yale ambao na matunda ya uongozi. Tunataka Mheshimiwa Gumbo ndiye akuwe next governor come 2027. Gumbo has shown us the right skills and leadership skills zenye ako nazo, na tunasema hivi, ninaomba watu wa Gem wote, Alego Usonga, watu wa Ugenya, watu wa Rarieda, Bondo pamoja na Ugunja, tutoke sisi sote kwa jumla tena, ili 2027 tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa Gumbo ameingia kwenye kiti hapo Siaya kama gavana.
Regardless, na ninasema regardless to the party yenye Gumbo anaenda kuwa nayo, awe independent, awe wa UDA, awe wa ODM, awe wa party gani, sisi chenye tunataka kuona ni kwamba Mheshimiwa Gumbo amekuwa gavana kwa sababu yeye mwenyewe ashaonyesha uongozi ndani yake, na ni yeye ndio tunataka akuwe gavana wa Siaya come 2027. Wamama wanamsifu, anafanya kazi, amesaidia wamama wajane, amesaidia watoto mayatima together with the vulnerable children. These are the type of the leaders that we want. In fact, even when sharpening the talents, wa youth wote wanapata empowerment kutoka kwa Mheshimiwa Nicholas Gumbo aka Wajonya. Ninawaomba wanasiaya, sasa imetosha, enough is enough, we have been dragged behind. Na ninataka kuambia watu wa Siaya, na hii ni ukweli, Baba Raila Amolo Odinga amekuwa kiongozi shupavu nchini mzima. Tuko na Mheshimiwa Barack Obama, the first Kenyan to be the president in United States of America. Pia alikuwa anatoka Siaya. Mbona watu wa Siaya wanatoa viongozi shupavu hii nchi ya Kenya na sisi wenyewe hatuwezi pata maendeleo kikamilifu? Ndio maana ninasema hivi, watu wa Siaya mmetoa viongozi shupavu hapa nchini. Enough is enough, Orengo. Tumeona vile umeperform, lakini tunakuomba uende kwa judiciary sector, uachane na hiyo kiti ya governor ya Siaya. Tunataka kuweka none other than Mheshimiwa Engineer Jumbo Jet Nicholas Gumbo aka Wajonya. Twende kazi.